Mtazamaji wa Boxing Safari, chimbo la machampion kama ilivyo ada. Naitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo, na hili ndo chimbo ambalo taarifa zote za mabondia, mashabiki wa masumbwi na wadau mbalimbali wa mchezo wa masumbwi huwa unazipata kupitia hapa Bongo Boxing ama Boxing Safari. Leo nipo maeneo huku ya Mwananyamala, nimemfuata mwenyekiti wa chama cha mabondia Japhet Kaseba ili mradi tuweze kupata mawili matatu kuhusiana na taarifa ambayo inasambaa hivi sasa katika mitandao ya kijamii inayomhusu Egine Kayange pamoja na Jesca Mfinanga ambao wiki moja nyuma walienda nchini South Africa kwa ajili ya pambano lao, lakini habari ambazo zinasambaa hivi sasa kwa kuna tafrani za hapa na pale ikiwemo malipo yao kuto kukamilika kwa muda sahihi na vile vile mpaka hivi sasa hawajarudi nchini. Basi katika kuhakikisha timu ya Boxing Safari tunakuletea kile ambacho unapaswa ukijue. Tumefika hapa kwa mwenyekiti wa chama cha mabondia ili mradi tuweze kupata hayo mawili matatu. Habari mkuu?
Bwana mshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kiko fresh, kazi kazi mwisho.
Salama.
Bwana fresh kabisa.
Kama ulivyosikia hapo, Watanzania wangependa kujua kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Jesca Mfinanga na Egine Kayange. Bila shaka mwenyekiti, umezisikia hizo habari na umezipokeaje, na mpaka hivi sasa tunaelekea na mchakato gani?
Tumezisikia hizo habari, ni jambo linasikitisha sana, lakini mimi siku zote katika upande wangu wanachukulia kwamba kitu chochote kinapojitokeza huwa ni changamoto, na changamoto ni kipimo cha akili, kwa sababu baada ya changamoto inatakiwa tujue nini ambacho tunakifanya ili hizi changamoto zisiendelee kurudia tena, kwa sababu changamoto ni sehemu ya binadamu. Matatizo yamejitokeza kati ya Jesca na Kayange ambao walienda huko South Africa kwa ajili ya kucheza, na matatizo makubwa ya kwanza ambayo kwa upande wangu ambao nimeliona ni kwanza Jesca kudhulumiwa matokeo yake, kwa sababu ukifuatilia hata ile clip ni Jesca alikuwa anashambulia, Jesca ndo kamvimbisha jicho yule mpinzani wake. Kwa hiyo referee kwa utaalamu, kwa sababu ni mwenyeji wa South Africa, aliamua kumfavor yule bondia kwa sababu alijua raundi ya pili hataweza kuendelea, kwa sababu jicho tayari lishaanza kuvimba, kama mnaona hata kwenye clip pale inaonyesha kabisa anavyojaribu kukandwa katika ile jicho. Kwa hiyo hizo ni hujuma namba moja ambazo zilifanyika, lakini hujuma namba mbili ni swala zima la malipo. Yaani mpaka sasa hivi ninavyowaambia mabondia bado hawajalipwa pesa zao. Tumejaribu kuwasiliana, nimewasiliana mimi pamoja na kati yangu mimi na matchmaker ambaye aliwapeleka kule na watu wa kule, na nimetumia watu wengine. Namshukuru pia hata Chata Michael tumeendelea kuwasiliana naye, tumeweza kujumuisha na watu wengine wa kule pia kuweza kusaidia hili jambo. Kwa hiyo pesa wameahidi wanaweza kalipa labda Alhamisi. Kwa hiyo walitaka mabondia warudi Tanzania afu waweze kutumiwa. Tukawashauri kwamba wakirudi itakuwa ni vigumu kuipata hiyo pesa. Kwa hiyo tukawashauri wabaki pale pale mpaka wapate pesa zao. Changamoto ya pili ni sehemu ya kulala, hoteli waliofikia. Kwa sababu gharama ilikuwa kubwa, kwa hiyo promoter ilibidi awahamishe apeleke kwenye nyumba ya rafiki yake, yani ya mmoja wa mapromoter mwenzake. Changamoto ya tatu, kwa sababu alikuwa anadai kwamba kuna baadhi ya wadhamini ambao walikuwa wamedhamini hiyo fight waliweza kujitoa dakika za mwisho, kwa hiyo akajikuta hana pesa. Lakini mwisho ya yote ni kwamba pesa zao watalipwa wanavyodai, na tumewambia kwamba wasirudi. Lakini kitu ambacho tunaendelea kukifuatilia sasa hizi, tunataka tupate haki ya bondia, kwa sababu bondia refa kasimamisha kwa ajili ya kumwokoa bondia ambaye ameumia upande wa pili mpinzani. Alafu cha ajabu anapewa tena ushindi yule yule ambaye ameumia. Kwa hiyo tunataka tufuatilie, na tumeendelea kufuatilia, na watu wengi wamekuwa wanalalamika, kuna comment kibao. Hata South Africa wenyewe wamekasirika na wamelalamika sana. Kwa hiyo tunazidi kujifunza kwamba Afrika bado haki imekuwa ni ngumu sana. Kumekuwa na utaratibu ambao unaenda ndivyo sivyo. Lakini pia kwa mimi kwa upande wangu nikiwa kama mwenyekiti wa chama cha mabondia, nataka zidi kutia nguvu zaidi kwamba mabondia wako chini ya chama chao cha mabondia. Kwa ili haki ifanyike inavyotakiwa ipasavyo, lazima chama cha mabondia ndio kihusike na mabondia wake. Haiwezekaniki leo mabondia wako chini ya chama cha mabondia, lakini wanafanya kazi au wanashikiwa au wanatengenezewa utaratibu wao na commission. Commission yenyewe ni overseas. Commission yenyewe inasimamia mambo yote ya utendaji yanayofanywa na vyama shiriki. Kwa hiyo inabidi ifike muda sasa chama cha mabondia kiweza kufanya kazi, kitaweza kusimamia haki zake mwanzo mwisho, kitaweza kupata ukweli wa mabondia na kitaweza kuendelea kufightia, kuendelea kupigania haki za mabondia. Lakini kama leo kamishna itakuwa inaendelea kusimamia mabondia, sasa kamishna ikikosea, nani ambaye ataweza kuweza kutatua matatizo? Kwa sababu hili ni tatizo la pili ambalo linazidi kuendelea, sio la pili, zaidi hata mawili. Kuna tatizo moja la Maigusi ambalo lilitokea, alipigana huko Namibia, lakini mwisho wa siku akadhulumiwa haki yake, mpaka leo hajapata hela zake zaidi ya dola 4,000. Kwa hiyo tunataka tujue kuna tatizo gani ambalo linaendelea, kwa kitu gani ambacho kiko nyuma pazia. Kwa nini mabondia wamekuwa wanaonewa? Mimi nikiwa mwenyekiti wa chama cha mabondia siwezi kukubaliana na hiyo hali ya mabondia kuonewa kila siku, kutokupata haki zao, kwamba nataka niendelee kupigania na nitapigania mpaka mwisho.
Kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vimejitokeza, mabondia wamekuwa wanatumika ndivyo sivyo, mabondia wamekuwa wananyanyasika. Lakini naamini kwamba solution pekee yake ni chama cha mabondia kuwa na haki ya kuwasimamia mabondia wake, kuwa na haki ya kufanya kazi zote za mabondia wake, ili mwisho wa siku wanaponewa chama kiwe kina nguvu ya kuweza kufuatilia kuliko kamishna kuweza kuingilia katika majukumu ya vyama shiriki.
Mwenyekiti, hapo turudi kwa Jesca Mfinanga ambapo pambano lake limekatishwa ndani ya raundi ya kwanza, hali ya kuwa alikuwa ana score vizuri ama anafanya vizuri. Unadhani kipi ambacho kinasababisha mara nyingi Watanzania ama mabondia kutoka hapa Tanzania wakienda nje wewe wanafanyiwa hivi figisu figisu? Tumetoka kuzungumza na Amadi Furahisha, amesema hivyo hivyo kwamba mabondia wakitoka hapa, miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea kutokea vitu hivyo, mabondia wakitoka hapa hawaruhusiwi sijui ama wanaenda wenyewe kama wenyewe, hawaendi na kocha, hawaendi na masecond.
Yaani kwa kifupi ndio kama nilivyozungumza hapo awali. Inatakiwa ifike muda sasa hivi commission iache kuingilia majukumu na kazi ya vyama shiriki. Mimi naamini swala lote la kuhusu bondia liko chini ya chama cha mabondia. Kwa kuwa kuna utaratibu mzuri unaofanyika chini ya chama husika cha mabondia, chenyewe ndio kina haki ya kujua kwamba bondia wajibu wake ni nini, bondia anatakiwa asafiri na mtu gani, bondia anatakiwa asafiri na kocha wake. Lakini hivi vyama, commission ipo kwa ajili ya maslahi yake binafsi, kwa sababu haiwezi kuwa na uchungu wa bondia, kwa sababu katika katiba yake haizungumzii moja kwa moja yeye kazi yake kutetea maslahi ya mabondia, lakini chama cha mabondia pekee yake ndio kinazungumzia moja kwa moja, chenyewe kazi yake kusimamia na kutetea haki za mabondia. Kwa majukumu yakirudi katika chama chake husika, itakuwa ni rahisi hata kukaa na chama cha mapromota, kwa sababu vyama ni vyote ni vya mashiriki, na kuzungumza utaratibu wetu ni 1 2 3, kwamba haiwezekaniki leo bondia akasafiri peke yake bila kocha wake. Lakini leo kamishna inaweza kafanya hivyo, kwa sababu leo kamishna haihusiki moja kwa moja na bondia. Bondia leo hata akionewa hana haki ya kwenda kumlalamikia kamishna moja kwa moja, kwa sababu hajamchagua yeye. Kwa hiyo chama cha bondia kikiwa kina haki na nguvu ya kumsimamia bondia wake, kinatengeneza utaratibu rasmi wa bondia wake kusafiri na kocha wake, bondia wake kupata haki stahiki, kwa sababu pia kuna matatizo mengi. Tumeona kuna baadhi ya forgery ya mikataba ambayo inakuwa inafanyika. Bondia anaambiwa hapa anacheza dola 2000, dola 3000, kumbe kule kuna dola 4000, dola 5000. Na kwa nini matatizo yamekuwa yanaendelea kujirudia? Kwa nini matatizo yamekuwa yanaendelea kujirudia? Kwa sababu chama cha mabondia hakina haki, hakina nguvu ya kumsimamia bondia wake. Kwa hiyo imeshafika kipindi sasa hivi kila kitu kifuate utaratibu wake, tufuate katiba zake, tusivuke mipaka. Commission yenyewe ni regulatory, isimamie utendaji wa hivi vyama shiriki na isiingilie utendaji wa vyama shiriki. Na hii matatizo yote naamini yatakwisha na kutakuwa hamna changamoto. Kwa sababu katika upande wangu mimi naona kuna maslahi binafsi ambayo yanajitokeza, na ndio maana naleta changamoto yote ambayo zinajitokeza kila siku. Na kila siku anaumia ni victim, amekuwa ni bondia peke yake. Kwa nini anaonewa bondia? Hatusikii malalamiko ya promoter, hatusikii malalamiko ya makocha, hatusikii malalamiko ya marefari, analalamika kila siku ni bondia. Kwa nini bondia anaonewa? Kwa bondia ameanzishiwa chama chake, kwa chama chake ndio kimsimamia na kiweza kumtetea haki zake.
Tuanzie hapo kwenye chama. Chama cha mabondia kipo chini ya TPBRC ama kipo chini ya nani?
Chama cha mabondia kiko chini ya serikali, chama cha mabondia kiko chini ya BMT. Sisi wote tuko chini ya Wizara ya Michezo. Sisi wote tuko chini ya BMT. Sisi vyama shiriki, chama cha mabondia, chama cha marefari, paka na commission yenyewe, wote tuko chini yao. Ila commission kazi yake ni kusema, kwa sababu commission inapatikana kupatana na sisi. Sisi ndio tunamchagua commission. Tunamchagua ili atusimamie utendaji wetu kazi. Hatujamchagua commission kwa ajili ya kuja kuingilia utendaji wetu wa kazi. Kamishna kazi yake kusimamia utendaji wetu. Sasa tatizo ambalo limejitokeza, kamishna imekuwa inafanya kazi za vyama. Na kama kamishna inafanya kazi ya vyama, vyama havina kazi yote, maana vyama vimeshajua. Kwa tukirudi hapo tukaangalia wapi tulipojikwaa, tusiangalie wapi tulipoteleza, tutaweza kufanikiwa. Kwa kamishna ibaki kama commission na vyama vifanye kazi kama vyama, kwa sababu chama kikikosea, kamishna itaweza kumsimamia na kumkanya na kumuonya na kumwadhibu. Lakini leo kamishna ikikosea, nani ataweza kumwadhibu? Ndio maana matokeo yake kila siku malumbano tunaenda BMT, kila siku malumbano tunaenda kwa waziri, kila siku malumbano ambayo haishi. Kwa hiyo ifike sehemu tufuate katiba zetu, kila sehemu, kila mtu asimamie sehemu yake. Chama cha bondia kisimamie katiba yake, kamishna isimamie katiba yake. Kila mtu afanye kazi kutokana na uweledi, kutokana na katiba yake ilivyosajiliwa. Na ndio matatizo hayo yataweza kuisha sio.
Mtazamaji wa Boxing Safari, Japhet Kaseba huyo mwenyekiti wa chama cha mabondia akizungumzia kuhusiana na mkasa huu wa kina Jesca Mfinanga pamoja na Egine Kayange. Na turudi basi kwa Egine Kayange. Egine Kayange kwenye pambano lake la kwenye raundi ya 8 ya 4 hivi, masekandi wa hiyo nchi husika ni South Africa walitupa taulo kwenye ulingo, ikimaanisha kuwa Egine amezidiwa ama ameshindwa na mechi hii. Kwanza unaizungumziaje kama mwenyekiti?
Hizi ni figisu ambazo zimekuwa zinafanyika sana katika boxing duniani kote. Kumekuwa kuna ujanja ujanja, kwa sababu kama ile tuhuma ambayo inazungumza kwamba mmoja wa wadau wa upande wa South Africa ndio alienda kurusha taulo kupitia kona ya Egine, kwa sababu kuonekana kama yeye ndio ameshindwa.
Kumbe sio masekandi.
Sio Maseka, ni kona, ni mshabiki ndio amerusha.
Kwa hiyo hilo ni tatizo ambalo lipo, lakini ninachoweza kusema kwamba sasa hivi sasa unavyoona katika mazingira kama haya, kwa sababu commission ndio wana sanction safari na kila kitu. Kwa hiyo hii ndio nafasi pekee yake ya commission kuonyesha nguvu yake, kuonyesha kazi yake, kusimamia vitu kama hivyo ambavyo vinajitokeza katika kimataifa zaidi, kwa sababu wenyewe ndio wanatoa vibali vya watu kusafiri. Kwa hiyo ninachoweza kuzungumza kwamba sasa huu ni muda mwafaka na ni muda sahihi kwa commission sasa kufanya hiyo kazi, kuwasiliana na commission mwenzake wa kule. Lakini si commission kufanya kazi za ndani ya nchi. Ndani ya nchi kuna vyama shirika ambavyo ndio vinafanya kazi, chama cha mabondia kitafanya kazi na mapromota. Kwa hiyo hilo ndio utaratibu, na commission tusimamie sisi. Ili sisi tukaenda kinyume, commission iweze kusimamia na iweze kutuadhibu na kuweza kutuongoza. Lakini commission ikishaweza kufanya kazi za ndani za vyama, vyama vimekufa, na commission ikikosea nani atakayeweza kumsimamia? Ndio maana matokeo kila siku tunashinda BMT, kila siku tunaenda kwa mawaziri, kila siku tunashinda wizarani, hatuwezi kufanikiwa kwa jambo hili. Kwa tufuate mipaka yetu, commission ifanye kazi sasa kusimamia, kuwasiliana na commission zake wa kule dhidi ya mambo ambayo yamejitokeza, dhidi ya uhuni ambao unajitokeza, na kwa nini kwa Tanzania peke yake? Kitu gani kimewapa nguvu wa Tanzania kuweza kuonewa namna hii kila siku? Lazima kuna jambo ambalo lipo kati ya watu wa kule South Africa au watu wa nje wanashirikiana na watu wa kwetu ndani. Kwa tuweze kujua tukirudi nyuma nani ambaye anatoa nguvu ya mabondia kwenda kusafiri nje. Kwa bado lawama itazidi kurudi kwa commission, sio?
Na Watanzania wangependa kujua kwa ikitokea bondia amepata mechi nje, huwa anafuata taratibu gani? Huwa anapita kwenye vyombo gani hapa nchini hadi kufika kule nje?
Kisheria, kiutaratibu, kwanza bondia yote anapohitajika inatakiwa lazima cha kwanza wasiliane na chama chake, kwa sababu bondia ni mwanachama wa chama cha mabondia TPBA ambaye mimi ni mwenyekiti wake. Kwa hiyo ikiwa matchmaker, ikiwa promoter, ikiwa nani, ili umtake bondia lazima uwasiliane kwanza na chama chake. Kwa hiyo wote kinachofanyika, ikiwa mkataba, ikiwa chochote, lazima kifanyike chini ya chama cha mabondia, kwa sababu chama cha mabondia ndicho kitakachokuja kumtetea bondia endapo itatokea matatizo aina yoyote. Lakini kinachofanyika sasa hivi ndivyo sivyo.
Wanafanyaje?
Wanachokifanya wenyewe wanapita moja kwa moja commission wanawasiliana na matchmaker, wanafanya utaratibu wao wanaojua moja kwa moja. Okay, ingawa sometime wanatokea wanatumia email na vitu kama hivyo kutoa ujumbe, lakini sisi tunakuwa kama tunapewa taarifa. Na maana sisi sio kama wahusika. Inatakiwa sisi tuwe wahusika, chama cha mabondia kio ndio cha husika, chama cha mabondia kiongee maslahi, kipatanishe bondia wake, kifanye utaratibu mzima, kijue ushahidi wa mikataba yake. Unakuta mabondia anapigana, chama cha mabondia kila mikataba, chama kijue bondia anaenda kupigana kwa kiasi gani. Sasa mwisho wa siku bondia anapata matatizo, utamtetea kwa kumtetea kitu gani ambacho hujui ushahidi wake, haukuwepo mwanzo. Hata kuuliza bondia amepiga shilingi ngapi hujui. Kwa hiyo kuna ujanja ujanja ambao bado unaendelea kutumika ndani ya michezo ya boxing Tanzania, na kwa njia hii tunaenda nayo mabondia wataweza kuja kupata haki, mabondia wataweza kuja kufanikiwa. Ili waweze kufanikiwa lazima mabondia wafanye kazi chini ya chama chao. Chama chao ndio kipo kwa ajili ya kuwatetea mabondia, kwa ajili ya kutetea maslahi na kila kitu. Lakini ujanja ambao tunaofanya mpaka sasa hivi, mabondia wanasafiri bila chama chao kujua. Mabondia wanatumika wakati wengine hata sio wanachama. Mpaka sasa hivi tukizungumza ndani ya Tanzania, mabondia ambao ni wanachama ni wachache sana. Kwa nini? Kwa sababu wanapewa nguvu na commission. Commission anatumia mabondia bila kuwa wanachama. Na sisi katika chama chetu tunazungumza kabisa, kama bondia sio mwanachama hataweza kupigana, hataweza kuruhusiwa kupigana. Lakini kwa nini wanapigana wakati sio wanachama? Kwa sababu commission inawapa nguvu, inawatumia. Kwa commission ndio inakuwa chanzo cha migogoro, commission inakuwa chanzo cha matatizo ambayo yanajitokeza. Na kama ndani ya nchi matatizo yanajitokeza, tunaamini vipi? Kwa nini tusiamini kwamba hata nje ya nchi bado chanzo itakuwa ni commission? Kwa hiyo mimi nachoweza kusema kwamba commission iachie madaraka, kwa kuna mipaka katika vyama shiriki. Vyama shiriki vifanye kazi yake, na commission sasa itasimamia endapo vyama shiriki vimefanya kitu kinyume na makubaliano au kinyume na katiba, na ndio tutaweza kufika mbali na tutaweza kufanikiwa, sio?
Kwa namna moja ama nyingine, matatizo haya yote ambayo yanatokea ni kati ya commission na mabondia wenyewe, ambapo ikitokea la kutokea, mabondia ndo wanarudi sasa kulalamika kwa Watanzania, hali ya kuwa wao kwa namna moja ama nyingine nao wanahusika kwenye makosa yao.
Siwezi kuwalaumu sana mabondia kwa sababu tunajua ukweli, mabondia wa Tanzania wengi elimu sio kubwa sana kivile, kwa ni rahisi kutumika, lakini pia wanatishika, wanaogopa, wanatishwa kwa sababu anaonekana bondia kwamba asiposikiliza atapewa mtu mwingine, na commission inaonekana yeye ni overseas, inaweza kufanya lolote, inaweza kuchukua maamuzi yote. Kwa hiyo inapelekea kwamba mabondia wana hofu, wanafanya kazi kwa uoga, kwamba inabidi anajua kwamba yeye hata asipokuwa mwanachama bado ataendelea kupigana, yeye hata asipopitia kwenye chama bado ataendelea kuruhusiwa. Lakini kama kweli commission ingeweza kusimamia kile ambacho sisi katiba yetu tunazungumza, kama bondia kama sio mwanachama hachezi, basi mabondia wetu wangekuja kuwa wanachama na mabondia wetu wangepata haki zao. Lakini sasa hivi wanaenda kwa hofu, kwa sababu wanajua commission ndio yeye ndio mpango mzima, commission ndio kila kitu, na hili ndio tatizo kubwa. Kwa mimi kwa upande wangu ninachoweza kusema lolote linalotokea bado lawama zangu nitapeleka commission, kwa sababu commission ndio kahusika, commission ndio mpango mzima, commission ndio karuhusu. Kwa mimi naweza kusema kwamba nadhani serikali imefika muda mwafaka wa kuweza kuingilia kati, iweze kutengeneza mipaka, iweze kusababisha kila mtu afanye kazi kwa kufuata katiba zake. Kama leo rais wa commission anataka awe dalali au anataka afanye kazi za Chama cha mabondia, basi aje kugombea katika chama cha mabondia na waache watu ambao watasimamia kamisha kutokana na katiba yake anavyozungumza na baki kama msimamizi. Lakini haiwezekaniki leo uwepo wewe msimamizi, uwepo wewe mtendaji, sasa utende mwenyewe, ujisimamie mwenyewe, kitu ambacho hakiwezekaniki. Kwa hiyo kama yeye anataka kuwa mfanyakazi, anataka kuwa na mtendaji, basi aje kwenye vyama, na watu wenye vyama wanataka kuja kuwa wasimamizi, waende kwenye commission. Hiyo ndio itaondoa malalamiko yote. Lakini mtu mmoja kufanya vitu zaidi ya viwili haiwezekaniki. Wewe rais, wewe promoter, wewe referee, wewe sijui kocha, jambo ambalo haliwezekaniki.
Na mpaka hivi sasa basi Watanzania wangependa kujua kuhusiana na hilo sakata la kina Jesca na EGINE Kayange. Utaratibu umefikia wapi ili mali kuhakikisha hayo malipo yanapatikana na vile vile wanarudi nchini wakiwa salama? Tunafahamu kama wametolewa hotelini, sijui wamepelekwa kwenye nyumba ya mtu, na wale ukilinganisha ni watoto wa kike vile vile na kule ni nchi za watu. Utaratibu upoje kama nyinyi chama cha mabondia na uongozi wa ngumi?
Kwanza nataka kusema kwamba changamoto ni kipimo cha akili. Tunataka tujifunze kutokana na hizi changamoto. Kamisheni yetu ijifunze, mabondia wetu wajifunze, hata siku nyingine tuweze kufanya njia sahihi bila kufanya makosa ambayo yameweza kujitokeza katika mpaka sasa hivi katika utaratibu ambao unaendelea. Kitu ambacho nimekifanya mpaka sasa hivi niweza kufanya mawasiliano na watu wa kule. Yule promoter kule ameahidi atalipa hela mpaka Alhamisi atakuwa ameshalipa hizo pesa. Na mabondia wako sehemu salama, ingawa walitolewa kwenye hoteli kwa sababu ya kulipa gharama, sababu hawezi kulipa gharama sababu anasema ana wadhamini wa kujitoa. Kwa hapo kwenye nyumba ambao wanaishi vizuri, nimeongea nao baadhi yao wamesema sio mbaya sana, wanaishi vizuri, wanakula, kwa wanasubiri pesa zao. Lakini mpaka sasa tunaamua kupigana vita mbili kwa wakati mmoja. Kwanza tunapigania wapate haki zao. Lakini kinachoendelea cha pili ambacho tunafanya nacho kazi, ambapo mpaka sasa naendelea kuwasiliana na Chata Michael, pia anaweza kunisaidia kwa sababu ameshakuwa mmoja wa viongozi wa hizo association ambazo zinasimamia ngumi. Kwa hiyo tunataka bondia wapate haki. Tumepeleka baadhi ya evidence, baadhi ya ushahidi za clip za mechi ambazo wamepigana, video. Kwa hiyo tunategemea tutapata haki yetu, Jesca apate haki yake ya ushindi wake alioshinda, au la sivyo mechi iwe no contest, iweze kufutwa kabisa moja kwa moja. Lakini pia tunataka ichukuliwe hatua dhidi ya yule refarii ambaye ameweza kufanya mchezo wa kijinga, kwa sababu hata South Africa wenyewe wanalalamika, kila mtu analalamika, mpaka rais mwenyewe na mkanda huo pia analalamika pia. Kwa hiyo tunazidi kufuatilia, tuhakikisha kwamba haki lazima ipatikanike. Naamini tukiwa strong, kamishna yetu tukiwa pia strong, watu nje wataweza kutuchezea, wataweza kufanya ujinga wa aina yoyote.
Bado zinaendelea taratibu za kuhakikisha mabondia wote wanapata haki yao ikiwemo malipo na waweze kurudi nchini wakiwa salama. Naitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo, nilikuwa na Asha Kabuga na hii ni Boxing Safari.